Mnasikianga story ikitembea kwamba tutapewa 20 million ya kufanya maendeleo kwa kila ward. Nataka niwaambie mpaka leo hakuna MCA hata mmoja ambaye amepata shilingi milioni 20. Nataka niwaambie hiyo pesa inasemwa shilingi milioni 20, hiyo pesa haitakuja kwa mfuko wa MCA wala haitakuja kwa kaunti ya MCA. Hiyo ni pesa ambayo inaenda kuwekwa kule kwa ministry. Kama ni mambo ya barabara, pesa itaenda kwa mambo ya barabara. Kama ni mambo ya maji, pesa itaenda kwa nini ya maji. Kama ni pesa ya madawa na mambo mengine itaenda kwa sekta ya nini? Health. Kwa hivyo sisi nataka wananchi watuelewe kwamba sisi kazi yetu ni oversight, kazi yetu ni kusema kwamba ile barabara iundwe, isipoundwa makosa itakuwa yetu. Juu sisi tulikuwa tunafikiria hii pesa itakuja kwa ground, sisi tusaidiana watu wetu, tuhakikishe kwamba hata wale jamaa ambao walitusaidia sisi kazi nao pia waweze kufaidika. Lakini sasa venye imekaa, sisi kazi yetu tunaambiwa tufanye oversight na tumekubali kufanya oversight na tuwaambie wananchi ya kwamba sisi hiyo pesa haitafika mfukoni mwetu.
Kazi ambayo mnaona hakuna kazi ambayo inafanyika Kakamega County, sisi tunaomba msamaha, lakini tunataka tuwaambie ukweli ni kwamba kaunti ya Kakamega tuko na shida. Na shida ambayo tuko nayo ni kuomba tu gavana wetu mpendwa afanye bidii, aangalie kwa executive mahali penye kuna shida, aondoa macartels, matapeli ambao kwa executive watoke wakwende nyumbani. Mtu ambaye naomba gavana aanze na yeye, kama kweli watu walipiga kura na walimpigia kura kama gavana, na kweli ndani ya roho yake ako na haja ya kusaidia watu wa Kakamega County, ako na haja ya kusaidia wamama wa Kakamega. Tafadhali Mheshimiwa Fernandes Barasa, hata kama ni saa hii, mwisho ikuwa hata Monday, hakikisha umefukuza Chief Officer wa Finance, huyo mama anaitwa June, arudi Mombasa, awache kutesa. Awache kutesa. Nataka kusema hii bila kuogopa. Mimi nilizaliwa mara moja na nitakufa mara moja. Tafadhali governor, fukuza Chief Officer wa Finance arudi Mombasa, wakati wa Kakamega County wapata afueni. Contractors wa Kakamega wanateseka. Contractors wa Kakamega wanaporwa. Contractors wa Kakamega wanaumia. Wafanyakazi wa Kakamega wanaumia. Hata NHIF hawajalipiwa NHIF. Staff wa Kakamega executive akienda kwa hospitali anaambiwa kwamba rudi nyuma, akuja aulize employee mwenye ambaye alimwandika kazi. Watu wote wanaumia, staffs wanaumia, wafanyakazi wanaumia, Kakamega mzima inalia, hakuna kazi. Wacha nikuulize watoto wetu, kama county government of Kakamega inaweza shindwa kuprocure only a toilet ya ECD, tutakuwa tunaenda wapi? Barabara zote ni mbaya, mashule ECD zetu zote ni mbaya. Tunasema kwa heshima kubwa, governor, watu ambayo uliajiri kazi wasifanye ukapoteza kura 2027. Sisi kama MCAs tumewaambia next week mnaenda kujua ukweli wa utendakazi wa Kakamega. Sisi MCAs tulichaguliwa kuhakikisha kwamba tunafanya oversight na tunaenda kufanya kazi yetu ya oversight. Tumevumilia, it is now 1 year around 4 months zimeisha. Hiyo kitu ya Babatov inaumiza watu. Hiyo Babaton, sijui Babatov inaumiza vijana wetu. Sasa hivi tunaongea kwa ward yangu niko na kesi. Hiyo kitu imeumiza vijana wetu. Hata sasa hivi kuna wengine wanawacha kazi wenyewe. Pesa au vijana county sisi tunalipa more than 9,000. Tunalipa 12, county tunalipa 12,000. Huyu kijana anakaa kwa baridi kuanzia saa 1 mpaka kesho yake asubuhi. Huyu kijana analipwa shilingi 5,000. So ukifikia pale leo ukienda kuuliza hujalipwa, ukicomplain unalipwa kesho na unafutwa. Ukienda kuuliza mshahara unaambiwa unalipwa kesho yake na unafutwa kazi. Hiyo ni vitu ambayo tunataka tukae kama MCAs, tuelewane kwa bunge, tuhakikishe kwamba tunatetea maslahi ya wananchi wa Kakamega.